Asi hapa ni mahali ambapo huwa tunakutanika siku ya Sabato. Huwa tunakutanika maeneo ya Trans Nzoia. Hapa ndio kuna watu ambao huwa tunakutanika, watu tofauti tofauti. Leo wameweza kututembelea, ni baada ya kuweza kukula. Kwa hivyo hata kama unakaa hapa Trans Nzoia unakaribishwa sana. Nafikiri wacha tuongee na hii rafiki wangu mhubiri kabisa, mhubiri, na aweze kumhoji kidogo, nimuelezee kuna mambo ananiambia hapa kidogo tu niweze kuongea na wewe. Ya, habari yako?
Mzuri.
Unaitwa nani?
Naitwa Isaac, Isaac Simiyu.
Isaac nani? Isaac Simiyu. Unashiriki kanisa gani?
Nashiriki kanisa ya Seventh Day.
Asante sana, nimeshukuru sana. Leo umekuwa wapi kwa hiyo muda, sija kuona kwa muda mrefu?
Nimekuwa Eldoret nikifanya uinjilisti kuambia watu wa mbadiliko wamrudie Mungu.
Kuna watu ambao wamepatikana huko, umeweza kuwahubiria na ukawapata huko ama namna gani?
Ya, nishapata wafuasi wengi zaidi na wanasema ya kwamba wamekubaliana na Injili, kwamba hiyo Injili ndio ya uzima na kweli.
Asante.
Yes.
Nimeshukuru sana ndugu yangu. Ubarikiwe sana unaporudi katika maeneo ya Eldoret. Uambie huko tutakuja, tutaweza kuwaletea Injili na itakuwa ni vizuri sana, si ndio?
Ndio.
Unaweza ambiaje watu wa media na wale ambao hawajui ujumbe huu
Naweza ambia watu wa media ya kwamba waendelee na kazi yao vizuri, but waendelee wakimngoja Bwana, na wasikilizaji wote ya kwamba wakae wakimngoja Bwana Yesu Kristo, wakeshe wakiomba Bwana, maana Biblia inasema katika Luka 21 mstari wa 36 kwamba kesheni kila wakati mkiomba ili mpate kuokoka kwa yale yatakayotokea na kusimama mbele ya mwana wa Adamu.
na wasikilizaji? Amina, barikiwa sana mtumishi wa Mungu. Nimeshukuru sana. Na pia tuko na mwinjilisti alikuwa anashiriki kanisa la Holiness and Repentance. Miujiza kubwa ambayo tunaona hapa ni watu kama hawa wanaweza kukombolewa na wajiunge na ujumbe wa malaika watatu. Amekuwa mhubiri mkubwa sana huko na amekuwa akishiriki Repentance. Habari yako?
Nzuri sana.
Kwa majina unaitwa nani?
Majina yangu naitwa Shadrack Maina.
Ehe.
Ndio.
Kabla hujaweza kuamini ujumbe huu wa Sabato ulikuwa unashiriki kanisa gani?
Kwanza kabisa mimi nilikuwa mtu ya kanisa lilikuwa linaitwa Solid Rock.
Solid Rock, ehe.
Kisha nikahubiriwa na mtu mmoja
Ehe.
katika kanisa la Repentance and Holiness.
Ukaingia Repentance and Holiness.
Ikasemekana nabii ndio nabii wa mwisho katika ulimwengu huu, kama vile Waislamu wanasema Muhammad ndio nabii wa mwisho.
Eh. Eh. Ehe.
Nikaambiwa Nabii Awori ndio nabii wa mwisho katika kizazi hiki, na nikaambiwa yeye ndio njia ya kutupeleka mbinguni, yeye ndio Elia na Musa, two in one.
Ehe. Ehe. Ehe.
Na mafundisho yale yakaingia kweli.
Ehe.
Ukiangalia venye wanasifu na kuimba, jinsi ambavyo wanahubiri, nikasema huku ndio kule kwenyewe sasa.
Ehe. Ehe. Ndio.
Lakini baada ya muda hata nikapata mke huko na nikakuwa mshiriki huko.
Ehe. Ehe.
Lakini baada ya kuchunguza neno, ndugu zangu wao wakina Fred na wakina Dan wakanifuatilia sana, hawakuchoka, lakini mimi nilikuwa ninawapuuza.
Ehe. Ndio. Ehe. Ehe.
Lakini siku moja, maajabu ya Mungu, nikasikia neno ambalo sijawahi sikia, ujumbe wa malaika watatu ambao unahubiriwa ambao sijawahi sikia.
Ehe. Ehe.
Na kuna jambo ambalo kule katika Repentance wanapotesha watu, kitabu cha Ufunuo 11 ambapo inasema mizeituni miwili mashahidi wawili,
Ehe. Wale mashahidi ma misituni miwili, mashahidi wawili.
ndio inasemekana hao ndio Awori, ambao ni fundisho la uongo.
Ehe.
Na pia fundisho lingine ambalo lilinifanya nitoroke kule, nihame mchana mchana mbele ya macho yao, ilikuwa ni fundisho la rapture.
Ndio. Rapture wanasemaje? Ati watu wataibiwa kwa siri.
Watu wanaibiwa, Yesu anakuja kuiba watu wake. Wewe kama bibi yako ama bwana yako atachakuliwa, utaenda kutafute police station, hautajua Yesu amerudi.
Ehe.
Nikaona ni mafundisho ya mashetani, na hiyo ni mafundisho ambayo inafaa kukejeliwa kabisa, sababu neno la Mungu liko wazi na neno la Mungu ni nuru.
Ehe. Asanti. Ehe. Ndio.
Unaposoma neno la Mungu, unaposoma kitabu cha Yohana 8:32, nasema mtaifahamu kweli na kweli itawaweka huru.
Ndio.
Kwa hiyo watu wengi wako gizani, ni wakati wa kuamka Kusoma na kujisomea na kufanya uamuzi ambao ni wa maisha yako mwenyewe.
Amina. Ehe.
Asante.
Asante sana. Kwa hivyo unaweza kuambiaje wale watu ambao wanakuwa bado wako katika Repentance and Holiness? Unaweza kuambia waje kwa sasa hivi sasa?
Jambo la muhimu ambalo naweza ambia marafiki zangu, kwa sababu ni watu wa Mungu wako kule, sababu unaposoma kitabu cha Ufunuo 18 inasema ya kwamba ondokeni kwake enyi watu wangu. Mungu anasema ondokeni kwake, tutoke kule.
Ndio.
Jambo linaweza kuambia la muhimu ni kwamba tujisomee neno, na si ati kwamba uko repentance unaambiwa kwamba usisikize mahubiri ya watu wengine, kwa sababu mtu ya repentance leo hii kukaa naye chini kusikiza, kumwambia kwamba neno linasema hivi, hawataki. Mambo ambayo nabii amesema ndio final, ndio mwisho. Hiyo ndio itawapeleka jehanamu. Jambo ambalo ningewaambia tukae chini, neno liongee, tuweke nabii chini, tuweke nabii kando, neno liseme, kwa sababu neno ndio taa, ndio nuru, na tukilijua tutatakaswa na tutakuwa huru kweli kweli. Asante.
Asante, naona mke wako amevaa vizuri sana na ameweza kujiunga nasi katika maeneo haya. Na tuna challenge unaonaje kwa Sabato? Unaweza kuambia Wasabato aje? Kwa sababu nimeona mke wako hapa ako hapa amevaa vizuri na tumependa sana jinsi ameweza kuvaa. Unaweza kuambiaje Wasabato baada ya kukuja upande hii?
Ninashukuru sana. Kabla sijaingia, kabla mke wangu hajakuja, mimi ndio niliamini katika ujumbe mara ya kwanza, ndio akabaki kule, lakini sikuwa na fujo ati atoke anifuate, lakini upendo wa Kristo ulimvuta huku, akaelewa neno, na ninashukuru Mungu aliingia nafasi hii.
Wewe ndio uliamini mara ya kwanza. Ehe. Ehe. Eh. Mhm. Ndio.
Pia jambo lingine ambalo kuna challenge huku, Wasabato wameharibu misingi ya Mungu.
Eh. Ehe.
Unaangalia leo hii mtu anajiita Msabato, amevaa longi, amevaa miniskirt. Ati leo hii wachungaji wanawake wa Sabato wanahubiri.
Ehe.
Hayo ni mambo ambayo Biblia inakataza. Katika njia ya kuvaa kanisa la Repentance, hapo nawapea 100%, kwa sababu matengenezo ya mavazi waliiba kwa Sabato.
100%.
Hiyo tusikatae, wanavaa vizuri, hivyo ndio Mkristo anafaa avae, ajifunike nguo.
Ni kweli.
Na challenge ambayo ninaweza ambia Wasabato ama wa SDA ni kwamba tufanye reformation ya mavazi. Tuangalie ndugu zetu wale wadada wa Repentance, wanavaa vizuri.
Eh.
Mungu anataka mwanamke ambaye amejifunga hivyo, lakini kuvaa haitoshi.
Eh.
Tuvae hivyo na tuchunguze maandiko zaidi ili tuwe katika ukamilifu, kwa sababu Kristo anasema yeye ndio njia, kweli na uzima.
Asante.
Watu wengi wamekatalia kwenye njia, hawataki kwenda uzimani na kwenye hawataki kusonga zile hatua zingine, na utakatifu ndio ufikie utakatifu ni hatua baada ya hatua. Asante.
Asante. Tumeshukuru msikilizaji wangu, tulikuwa na mahojiano na mhubiri wa Repentance and Holiness, na ile mambo makubwa ambayo tunaona ni wengi wakiweza kubadilika, injili ikiwakomboa watu na kuwalete katika ukweli na zaidi sana kuwageuza na ili waweze. Hiyo ndio miujiza kubwa ambayo tunashuhudia wakati huu wetu wa mwisho. Hapa tuko na mwinjilisti Dan Kemboi, na siku ya kesho nafikiria ndio siku ambayo tutakuwa tunaalika wachungaji wa Kitale na ili tuweze kuwa na mahojiano na wao. Ndugu Kemboi, umejiandaa namna gani kwa siku ya kesho? Kwa labda uweze kuwatangazia kidogo mikutano itakuwa wapi na iko namna gani?
Labda tu itakuwa pale town Kitale, itakuwa town pale Kitale.
Shika shika. Ehe. Ndio.
Watu wote wenye wangependa kukuja karibishwa, na wale ambao watasikiliza kwa mtandao, tutaanza saa 6 ya mchana mpaka saa 11 ya jioni.
Ehe. Mhm. Asante sana. Kwa hivyo kesho tutakuwa kwenye na discussion, tutakuwa na ma discussion na wachungaji na pia tutakuwa na uinjilisti ya kupeleka ujumbe wa malaika wa kwanza, ujumbe wa malaika wa pili na ujumbe wa malaika wa tatu. Kuna mzee ametoka mbali sana. Mzee, habari? Mimi naitwa Fred. Habari yako?
Njema sana.
Umetoka upande gani?
Mimi natokea sehemu za kwanza, nadhani kwa sehemu hii ya Trans Nzoia.
Ndio. Aha.
Na mimi pia ni mmoja wale tu niko katika pilikapilika za kujua, si eti tumefika, lakini tunakasa mwendo ili tufikie kilele cha Kristo.
Ndio. Aha. Ndio.
Ndio.
Na ni kwa nini umetoka huko mbali Na kuna makanisa ya Sabato kakuja mpaka hapa Trans Nzoia, na huko ni mbali. Kwanza nafikiri unalipa pesa ngapi?
Tukienda mambo na pesa, inaweza ikapea mtu challenge ikamshtua, lakini kama unataka kumpata upata Kristo, maandiko yanasema kwamba mpende Bwana Mungu wako na roho yako yote na akili zako zote na mali yako yote.
Ndio. Ndio.
Na je, utampenda aje Bwana na mali yako? Hayo ni baadhi ya hiyo.
Swali yangu ni hili. Mbona au kuingia kanisa lolote la Sabato huko sehemu za kwanza? Imekuwaje kwa kuja mpaka hapa?
Asante sana kwa swali hilo.
Ndio.
Najua ni wengi sana wangependa sana kujua ni kwa sababu gani, kwa nini nikawacha nikakuja.
Kwa kuja mpaka huko.
Lakini sababu ni kwamba hayo makanisa yako, je, yanaendana na msingi wa Biblia ama aje?
Asante sana. Barikiwa. Kwa hivyo ni ya kwamba angeweza kushiriki na wale kwa sababu hawafuati misingi ya Biblia. Kwa mfano kama maombi, mambo ya dress na hata utatu mtakatifu. Hii Mungu Baba, Mungu Mwana, Mungu Roho Mtakatifu wakubaliana na wao. Kwa hivyo ndio akaamua kukuja katika maeneo haya ambayo tunakutanika hapa sehemu za Trans Nzoia pamoja na familia yake na watoto wake. Tunashukuru sana. Uwe karibu sana, tunakaribisha sana. Si ndio?
Asante.
Unaweza kuambiaje wasikilizaji wanaokusikia?
Kwanza wasikilizaji, kama kuna yule ambaye ananisikiliza, ni ya kwamba jiangalie mahali uko.
Ehe.
Je, uko kwa msingi wa Kristo ama uko kwa msingi gani? Kwa maana kumbuka ya kwamba dunia hii tuna kanisa mbili, kanisa la Mungu na la Shetani.
Ndio.
Kama huko la Mungu, huko kwa la Shetani.
Ehe.
Jaribu kuangalia misingi ya kanisa lako inaendaje, kwa maana ukikosa juu ya moja, wewe tayari uko kwa nyumba ya Shetani.
Ni kweli.
Asante.
Asante sana. Basi tumeshukuru sana kwa huyo mahojiano na huyo mzee. Tumesema ni asanti. Inaonekana mvua inazidi kunyesha katika maeneo haya, lakini hapa ndio tunakutanika na huwa tunatembelea watu, na tuko na msichana mdogo hapa, labda angeweza kuongea nanyi, anaitwa Jemima. Anaitwa Jemima. Habari?
One.
Baba yako ni nani?
Dan.
Mwinjilisti Dan. Mnaishi wapi?
Town.
Mnaishi town. Leo ni siku gani?
Sunday.
Leo ni siku gani?
Saturday.
Asante sana. Basi nafikiri tumeweza kuhojiana na yeye na nimeshukuru sana. Labda wamama wako mbali kidogo, tungeweza kuongea na wao na ili tuweze kuwajulisha mahali ambapo huwa tunakutanika hapa. Tuko na mzee hapa ambao ni mzee wa imani. Labda ningeweza kumsalimia. Habari yako?
Jambo. Namna gani?
Salama sana.
Asante.
Ehe.
Kunaendeleaje duniani?
Nimesema nikusalimie.
Ndio.
Sabato mnaendeleaje?
Sabato ni nzuri na Sabato iko sawa.
Ehe.
Unajua hii ni siku ambayo Mungu aliweza kusema ya kwamba ni siku yake ya kustarehe, kupumzika, kula na kunywa na kuweza kutafakari mambo ya Mwenyezi Mungu pasina na kutafakari jambo lolote ambalo linahusiana na maisha yetu.
Ehe. Ndio. Ndio. Ehe. Asante.
Kwa hivyo tuko hapa ni kustarehe, tumeshakula, tumeshiba, tumekula chakula ya kiroho, tumekula ya kimwili.
Ehe. Ndio. Ehe.
Sasa ni kustarehe tukiona vile maumbile ya Mwenyezi Mungu ilivyo. Ukiangalia huku tunaona kule milimani, ukiangalia hivi tunaona ile milima ya West Pokot huko juu, tunapata hewa safi, Kitale ni nzuri, iko na chakula, tumebarikiwa.
Ehe. Ndio. Umebarikiwa.
Asante, tunashukuru.
Asante sana. Hata mimi nimeshukuru sana.
Asante.
Ningependa kukuuliza swali.
Ndiyo, uliza moja.
Wewe unaamini Mungu Baba, Mungu Mwana na Mungu Roho Mtakatifu?
Kulingana na imani hiyo nasikia unataja miungu mitatu.
Eh.
Na ukisoma maandiko tunasema ya kwamba kuna Mungu mmoja tu ambaye tunaamini sisi wa Kristo, ambaye ndiye Mungu Baba aliye na Bwana wake ambaye ni Yesu Kristo, na sidhani kana kwamba kuna miungu mingine.
Ehe. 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 Eh.
Leo hii ni fundisho ambalo tumeliona katika imani ya Wasabato wa SDA, ambao wa hivi leo Waadventista wa leo wanaamini ya kwamba kuna miungu watatu.
Eh. Ehe.
Nafikiri ukiangalia tangu mwanzo imani ya wale ambao waliotutangulia katika imani ya Wasabato ya Waadventista ni kwamba hawakuwa na miungu mitatu.
Ehe.
Lakini leo hii utaona ya kwamba leo hii wameweza kuomba hawa mungu wengine wawili kutoka kwa Wakatoliki.
Kwa hivyo kuna miungu, yani Mungu watatu, Mungu wawili.
Mimi nadhani ya kwamba tuko na Mungu mmoja tu aliye Mungu Baba, aliye na Bwana na mwanawe Yesu Kristo.
Ehe. Ndio, na mwanawe. Ndio Yesu Kristo.
Ndio.
Na habari ya unasikia kuna roho wanasema roho Roho, Mungu Roho?
Mungu Roho, hiyo ni mambo ambayo wameweza kuingiza. Sisi tunaamini ya kwamba Mungu ni mmoja aliye na mwana mmoja na aliye na nguvu zake ambazo ni Roho wa Mungu, na hatudhani ya kwamba miungu ni watatu.
Ndio.
Yeah.
Kwa hivyo hatuna miungu watatu.
Kwa hivyo sisi hatuna imani ya kusema ya kwamba kuna Mungu watatu, ati Yesu ni roho, sijui ana nafsi tatu. Kuna yale mafundisho ambayo yanafundishwa ya kupotosha, lakini tunaamini ya kwamba Mwenyezi Mungu ataweza kuwashukia nuru hawa watu wa SDA ambao wameingiza hii mambo ya utatu, waweze kufunuliwa siri, waweze kufahamu ya kwamba hakuna Mungu watatu.
Na itakuwa ni vyema kwenda kushiriki na wao hivi sasa.
Itakuwa ni ngumu.
Unaweza kwenda kushiriki na wao.
Kama nitapata nafasi ya kushiriki na wao niwafundishe njia ambao wamepotea kulingana na maandiko.
Na wakisema uweze kushiriki huko ukae na wao.
Itakuwa ni ngumu kwangu kwa sababu mimi najua ya kwamba Mungu ni mmoja, lakini wa SDA wako na miungu mitatu. Nitakuwa na kufuru pale maandiko kusema ya kwamba nashiriki na watu ambao wako na miungu watatu, na ili hali tunafahamu ya kwamba Mungu ni mmoja.
Asante. Ndio.
Ndio.
Asante sana.
Nashukuru sana.
Labda kama kuna jambo ungeweza kuniuliza.
Nashukuru sana. Hii umesema wewe unaamini kanisa gani? Yaani imani yako kulingana na imani yako.
Mimi naamini kulingana na imani yangu, naamini kama wewe kuna Mungu mmoja ambaye ako na mwanawe na Roho Mtakatifu.
Ndio. Unaamini kama mimi. Ndio. Roho Mtakatifu.
Roho Mtakatifu.
Kwa hivyo wewe hauna miungu hawa watatu.
Sina miungu watatu, Mungu ni mmoja.
Na imekuwaje leo hii, hata mimi nikuuliza swali, wa SDA ama watu wa Adventista wa Sabato, imekuwaje leo hii wameingiza hii dhana? Kwa sababu ni wengi wanaamini ya kwamba Mungu ni watatu.
Sasa wa SDA kuna watu waliingia kwa siri ndani ya kanisa na wakabadilisha kanisa, wakaleta hao wa Mungu watatu ambao ni Warumi, wakaingisha ndani ya kanisa na ikawekwa ndani katika misingi ya Waadventista inaitwa Fundamental Beliefs.
Imekuwaje?
Hii kanuni namba 2 ndio inafundisha mambo inaitwa Trinity, yaani miungu mmoja wameshikana watatu, Mungu Baba, Mungu Mwana, Mungu Roho Mtakatifu, inaitwa trio.
Ndio.
Hiyo ni ya Warumi, haikuwa ndani ya Waadventista wa Sabato. Ni mambo ambayo ililetwa na imelete mchafuko sana, kwa sababu lazima tuweze kusimama na kusema haikukuwa hivi. Turudi kwa misingi yetu ambayo ilikuwa ni misingi 7, ambayo ilikuwa ni ya kanisa la kweli, kanisa ambayo Mungu aliwacha mapioneers na wale ambao waanzilishi walikuwa wanaamini ya kwamba kuna Mungu sio Mungu Baba, sio Mungu Mwana na Mungu Roho Mtakatifu.
Ndio. Mungu mmoja.
Hiyo ni Mungu ya Warumi. Fumbo la utatu ndio imeshikilia Katoliki, na hii ndio imeshika wachungaji wote na wahubiri wote. Unaona saa hizi Waadventista wanapeleka wachungaji kwa shule za theology.
Wanasoma Bible school.
Wakienda huko wanakutana na Mkatoliki, ndio wanafunza hayo mafundisho ya Trinity, na wanakuwa katika njia ambayo sio nzuri. Kwa hivyo hiyo ndio imekuja na inakuwa ni hatari kubwa sana. Kwa hivyo nimeshukuru, nafikiri umeweza kuelewa kidogo.
Nimeelewa. Na kumaanisha kwamba leo hii watu ambao wanaitwa wa SDA wameweza kuwezwa na wale majesuits wa Katoliki na wameweza kumezwa kiasi kwamba hawezi toka.
Kwa hivyo ndio Wakatoliki sasa ni ngumu sana kutoka, kwa sababu tayari hiyo msingi imekuwa worldwide na watu wamekunyishwa mvinyo wa Babeli, na watu hata wengine wamelewa, ni wanakufa sasa bila hata kujua ukweli.
Ndio.
Labda Mungu aingilie kati, kwa sababu Mungu anainua watumishi ambao ni reformers, sasa waweze kukemea na kukabili hiyo mafundisho. Kuna watu wa Mungu wengi ambao wataweza kuokolewa katika maeneo haya.
Nashukuru sana. Kwa hivyo wale ambao wako katika SDA ndani imeshamezwa, wasigonje washiagwe ndani ya tumbo ile joka.
Ndio? Sasa saa hizi Mungu anasema tokeni, kwa sababu hii fundisho ni ukikunywa kwanza unakuwa wasimu. Wasimu wa dini.
Kwa hivyo dawa ni kutoka tu.
Dawa saa hizi ni separation, na wale ambao hawatajua separation watajua kama wamechelewa. Kama ule mzee unaona kuangamiza kwa Yerusalemu. Kuna mzee alikuwa anatengeneza uovu lakini alikufia pale Yerusalemu. Saa hizi wale ambao wanatangaza wanatoka katika hiyo sumu ambayo ni kuangamiza mioyo ya watu, wanajitenga na wanaanza kufanya reformation, na ili Mungu aweze kuwasaidia katika ile. Kwa hivyo sasa hii SDA sio salama. SDA General Conference sio salama sasa hii kuwa pale.
Iko na shida.
Ni hatari kubwa sana. Kwa hivyo watu wa Mungu wanaambia kwamba waamke na kuteta na kuweza kupiga sauti, kuugua na kulia, ili watu wa Mungu wajue kuna hatari.
Haru.
Walinzi kazi yao wakiona hatari wanapanda mahali, wanaambia watu kuna hatari, kuna hatari. Wala wenye watasikia wataokoa mioyo yao, kwa sababu Yesu alisema asomaye na asikie.
Ndio. Asikie.
Kwa hivyo nimeshukuru sana ndugu yangu kwa ajili ya endelea kupokea baraka ya Sabato.
Nashukuru. Sabato nazidi kupumzika.
Kesho tutakuwa Sehemu za Kitale.
Kitale hapa town.
Tutakuwa na wachungaji pale kuanzia saa 9 saa 10. Kesho kutakuwa ni mkutano wa ajabu.
Ndio.
Kwa sababu wamekubali kukuja.
Mtaalika wale watu wa SDA waweze kuja.
Hata kama wa SDA watakuja.
Waje watueleze kwa nini wakamezwa na kuwa na miungu mitatu ndani ya kanisa.
Sasa hata kama wakikuja itakuwa, lakini mara wanakuwa ni watu wa hasira, wanakuwa ni watu wa sikii.
Imani yao. Ehe. Niwakaribishe hata walete hizo hasira tuzione. Wale pale kwa mkutano tunawakaribisha sana pale Kitale Town.
Ndio. Ndio. Ndio.
Njooni muweze kutuambia imani yenu mlijitoa wapi, kwa sababu wale mapioneer wa kitambo hawakuamini hivi, lakini mmeleta imani nyingine ambayo ni tofauti.
Ndio.
Asante sana. Karibu.
Asante, nimeshukuru sana. Barikiwa sana. Wacha niende kidogo. Sasa tunasafiri, tunaelekea, tunawacha wazee wakipumzika pumzika. Na tumeshukuru Mungu kwa sababu Mungu anazidi kufanya kazi, anazidi kuokoa watu kutoka maeneo tofauti tofauti, na ujumbe wa leo ukweli wa sahihi ambao inaweza kusimamisha watu na ili watu waweze kujiandaa kwa sababu ya kurudi kwa Yesu mara ya pili. Kazi hii ya Mungu itafanywa kwa njia ambayo sio hekima ya mwanadamu, lakini ni Mungu mwenyewe ndiye ataweza kusimamia movement ya mwisho ambayo itaweza kumalizia kazi na ataweza kuongoza watumishi wake na ili waweze kuendelea kupeleka ujumbe katika maeneo yote ya kona. Sasa najaribu kutembea niweze kukutana na wakina dada ambao wameweza kutembea katika hii shule ya Trans Nzoia. Nafikiri ni wengi tu ambao leo wametutembelea na wanatoa wako na ushuhuda mbalimbali, ushuhuda ambao tunaona ya kwamba inatosha kabisa. Kwa hivyo acha niingie hapa ndani. Hapa ndio tunashiriki darasa la Trans Nzoia Primary School. Hapa ndio tuko na baadhi ya kina dada. Hapa tuko na baadhi ya kina dada ambao wameweza kutembelea hapa. Ni wadada ambao wamefanya reform tofauti tofauti. Lakini kwanza acha niongee na dada huyu wa ametoka kanisa la Repentance and Holiness. Habari yako?
Nzuri.
Hey, shika. Habari ya kushinda.
Nzuri sana.
Ilikuwaje ukapokea ujumbe wa Sabato na ukaamini?
Nilipoangalia mambo yanavyoendelea kule nilikuwa, kuna mambo ambayo hayakuwa yanaenenda na Biblia.
Ndio. Ndio.
Na nikaona nitafute mahali kuna ukweli.
Asante sana. Na tumekuwa tukiwafikia watu wa Repentance na wamekuwa watu wangumu sana. Na wewe umekuwaje ukafikiwa na ujumbe na ukakubali ujumbe huu wa ujumbe wa malaika wa kwanza na wa pili na watatu?
Jambo ni moja, ni kukubali kusikiliza mtu mwingine anasema nini.
Ehe. Asante sana, nimeshukuru. Alafu tena nafurahi sana jinsi umeweza kufaa. Unaweza kuambiaje wale ambao ni wa SDA ambapo pia wameamini ujumbe huu na bado hawafanyi matengenezo ya mavazi? Unaweza kuambiaje? Kwa sababu naona umevaa vizuri, umevaa nguo ambayo ni safi, na hata nikwambia unapoamini katika kanisa la Sabato usikubali kubadilisha venye unavaa, kwa sababu umevaa ujumbe ambao iliachiwa mapioneers. Unaweza kuambiaje wa Sabato ambao wako na ujumbe wa malaika wa kwanza na wa pili na watatu?
Jambo tu lenye naweza nikawaambia ni kwamba katika kuvaa pia tunahubiri.
Ndio. Ndio.
Kuna mtu unajua wakati unavaa unakuwa tofauti na ulimwengu. Kwa sababu ukienda kwa ulimwengu watu wanavaa miniskirt.
Ndio. Ehe. Ndio.
Sasa ukikuja kanisani tena mnavaa miniskirt.
Ndio.
Inaonyesha kwamba hakuna utofauti.
Ndio.
Wewe nyinyi na ulimwengu mnafanana. Sasa ukikutana na mtu wa ulimwengu hakuna kitu utamwambia.
Ndio.
Kando na kwamba uko na ujumbe, hakuna kitu utamwambia, sijui wewe mwenyewe tayari umevaa miniskirt, umevaa longi.
Asante. Ehe. Ndio. Ehe.
Sasa utaambia nini mtu wa ulimwengu aamini? Akuwe convinced kwamba kumbe huyu mtu ananiambia kitu ya ukweli.
Asante. Ehe. Asante sana. Na unaweza kuambiaje washiriki wa Repentance and Holiness?
Naweza tu nikawaambia kwamba wajisomee Biblia.
Ehe.
Wakuwe Waberoya.
Asante.
Wasikuwe kama Waberoya, wadadisi neno, wafuatilie neno.
Asante.
Wasisomewe tu neno na kuamini.
Asante sana. Nimeshukuru sana.
Karibu.
Barikiwa sana.
Amen.
Kazi ambayo tunaona kubwa ni Mungu akitenda miujiza, na miujiza ambayo tunashuhudia wengi wakipokea ujumbe na zaidi sana kubadilishwa na neno la Mungu. Habari yako? Asante sana. Basi habari yako? Asante sana. Hapa nafikiria jambo ndugu.
Mimi niko hapa. Salama ndugu.
Habari ya siku nyingi.
Mzuri kabisa.
Naona umefika hapa.
Nimefika hapa.
Kabla hujafika hapa ulikuwa unashiriki kanisa gani?
Mimi nilikuwa mu ACDA, mzaliwa wa ndani ya ACDA.
Ulikuwa SDA.
Kabisa.
Na uliona makosa gani kwa SDA hivi sasa? SDA General Conference.
SDA General Conference.
Makosa uliona ni wapi?
Ya kwanza kuvunja sabato, kutunza sabato watunzi kwa njia ambayo inafaa.
Hiyo ni ya kwanza.
Ya pili, wamama hawajafanya matengenezo kwa njia ambayo inafaa ya mavazi.
Ndio.
Ya tatu, mambo ya afya, vyakula.
Ndio.
Wamerudi katika vile ulimwengu inakula tu.
Ndio.
Hakuna tofauti. Ya mwisho, uongozi ndani ya kanisa.
Ndio.
Ni cheo tu. Huyu ako cheo fulani na huyu na mshahara wanakula. Wameacha kufanya injili ya Bwana.
Ndio.
Ikanifanya
Na hii fundisho la utatu ulionaje? Wanafundisha vizuri? Kuna Mungu, wanasema kuna Mungu Baba, kuna Mungu Mwana na Mungu Roho Mtakatifu. Unaamini hivyo?
Kuna hiyo ni ufundisho la uongo na walilipokea alikuwa lao.
Ndio.
Ilitoka kwingine wakalikumbatia.
Ndio.
Na wanaendelea nalo.
Ndio.
Na lakini tunaomba ya kwamba Mungu aweze kuwajalia wapate ufunuo.
Ndio.
Waweze kujua hakuna kitu kinaitwa utatu.
Ehe.
Hii.
Na itaweza kuwa ni vyema saa hizi kwenda katika kanisa hilo ambalo linafundisha Mungu mitatu?
La hasha.
Ehe.
Hata Mungu anasema huwezi jiunga.
Ehe. Ndio.
Uweze kukaa na ufanye.
Na unaweza kuambiaje wa SDA, ndugu zetu wa SDA ambao wanashiriki hapa Trans Nzoia, hapa Kitale, unaweza kuwaelezea namna gani?
Ndugu zetu ambao ni wa SDA.
Ndio.
Na waomba ya kwamba waweze kudadisi vitabu kiundani.
Ndio.
Wasitegemee matangazo ya wazee kwa kanisa.
Ndio.
Wasitegemee misimamo ya kikanisa.
Ndio.
Bali waweze kuangalia Biblia.
Ndio.
Na pia wakumbuke ile vitabu ya Mama White.
Ile za yule mama mweupe, Ellen G.
Mama White, mama mweupe huyo.
White.
Huyo.
Ndio.
Sasa waweze kuzisoma.
Ndio.
Wachukue ukweli yenye kwa ndani, waishi katika hiyo kweli.
Asante.
Asante.
Nimeshukuru sana ndugu yangu. Kwa majina unaitwa nani?
Mimi kwa majina naitwa Naftali Kenyaga.
Asante sana Naftali, nimeshukuru sana.
Asante.
Ubarikiwe.
Nawe pia.
Na uwe na sabato njema.
Nawe pia.
Nimeshukuru sana.
Asante.
Asante sana, tumekuwa na ndugu Naftali pale na ameweza kutuelezea na ameweza kufundisha jinsi aliweza kuondolewa katika, ameweza kujiunga na kikundi cha ambao kinatangaza, kinahubiri ujumbe wa sasa, ukweli wa leo hapa katika maeneo ya Trans Nzoia. Kwa hivyo tuko na wengi ambao tuko na wao na itakuwa ni vyema na tunaona Mungu akitenda mambo makubwa kwa sababu anaita watu kutoka maeneo tofauti tofauti na ili waweze kupokea Injili. Kwa hivyo tangazo langu tutakuwa kesho sehemu za Trans Nzoia. Tutakuwa pale town kesho kuanzia saa 6. Tutakuwa na mahubiri ikiendelea pale. Kwa hivyo tunawakaribisha kila mmoja. Asanteni.